Habari yako mheshimiwa?
Nzuri.
Hongera sana kwa speech yako na wito, watu wameitika kwelikweli hapa.
Nakushukuru, nashukuru sana, nashukuru.
Kuelekea uchaguzi mdogo, nyinyi kama serikali ya CCM mmejiandaa na nini?
Sisi CCM tumefanya maandalizi makubwa. Moja ya maandalizi yetu ni utekelezaji wetu wa ilani. Nafikiri unaona kata yetu ya Kigogo, serikali yetu imefanya mambo mengi. Tumejenga miundombinu ya barabara, tumejenga shule nyingi tena za kisasa, tumejenga kituo cha afya ambacho very soon inakwenda kuwa hospitali. Lakini pia tumehakikisha adha ya mafuriko ya wananchi wa Kigogo inapata ufumbuzi. Umekuja mradi mkubwa sana wa Mto Msimbazi, na nina hakika baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, kata yetu ya Kigogo itakuwa ni tofauti na unavyoiona sasa.
Sawa. Moja kati ya vitu ambavyo vimevutia sana leo kwenye mkutano wenu ni moja kati ya viongozi kutoka chama pinzani kujiunga na CCM. Tamko lako ni lipi kwenye hili?
Mimi nawakaribisha sana, na sio yule tu, nawakaribisha kwa sababu kwenye uongo ukweli unajitenga. Wapinzani wanaona kazi kubwa inayofanywa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Unaona ndugu Msigwa yule aliyewahi kuwa mbunge wa Iringa ametoka na ametoka wazi, anasema ameona amuunge mkono Daktari Samia. Kwa hiyo sishangai huyu aliyekuja leo kutoka CUF na yeye atakuwa ameona kazi kubwa iliyofanywa na rais wetu, iliyofanywa na chama chetu, iliyofanywa na wawakilishi wetu. Sisi tunachukua fursa hii kuwakaribisha sana, tunamkaribisha Ngogani, lakini tunawakaribisha na wengine wanaotaka kuleta maendeleo kupitia Chama cha Mapinduzi.
Asante sana mheshimiwa kwa muda wako.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Shukrani.